Kabisa kwa Romain Folz uko sehemu nzuri, inawezekana yeye hana pressure, ila za ndani nazosisikia mpaka dakika hii, kuna kocha ambaye tayari anamwangalia Romain Folz akiwa yuko kwenye mti, yani kama tembo.
Manake tayari amekalia kutikavu.
Unajua tembo akiwa juu ya mti, yani ni swala la muda tu, ni swala la muda.
Muda wote anaweza kaanguka.
Kocha ambaye alikuwa anaifundisha Madagascar anafahamika kama Romdi Felix Rakotondrabe.
Ndio.
Bwana huyu wakati wote anapiga jalamba, anamwangalia tembo yuko pale juu kumdondosha.
Ah, Lugano.
Nakwambia hii ni tetesi.
Manake muda wote.
Hizo ni tetesi. Sasa inawezekana yanayozungumzwa, maombi ambayo anayaomba Azizi Andabwile ndo maombi ambayo anaomba Edmund John.
Ala.
Umeelewa? Kwa hiyo hayo, yani ukiangalia ni kocha ambaye ni wa future ya wachezaji wengi ambao anajua unajua kuna makocha wengine ambao wakishikilia first 11 hawawezi kutengeneza wachezaji wengine ambao wanateta value kwenye kikosi. Sasa hivi unavyozungumza Yanga, unazungumzia Yanga yenye kikosi kipana kwa sababu Edmund John tayari kashatumika, unajua pace yake, unajua accuracy yake, unajua timu anaweza kaisaidiaje. Hata yeye mwenyewe kashakuwa na confidence. Unakuja sasa kwa Andabwile, unakuja kwa Chikola, wale wachezaji wapya. Huwezi kumchukua kocha ambaye huko alikotoka kafeli ndio unaenda kumfanya akaifundisha timu yako. Na Romain Folz ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa wamefeli. Kwa hiyo sasa kama ameshafika ndani ya Yanga na huko kukosoa kwetu ambao tulikuwa tunakosoa kwamba Romain Folz sio kocha wa maana, amekuja, mimi binafsi ameni prove wrong kutokuwa na umaana wake, kapata matokeo. Sasa mnamuondoaje aendelee kuchezesha kusimamia timu ambayo inapata matokeo? Siku akikosea pengine timu ikiwa inafungwa ndo amtimue. Kwa mimi Yanga wakimwacha Romain Folz, Romain Folz yeye ndo kanufaika na Yanga. Yanga hajanufaika na Romain Folz.
Kwa nini?
Kwa sababu CV yake mimi nishakuzungumza toka mwanzo, wakati anakuja miongoni mwa watu ambao niliwakosoa Yanga kwa kocha Romain Folz kuingia ndani ya Yanga. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nikasema huyu sio kocha daraja ya kufundisha Yanga. Yanga ndoto ambazo imefikia, ilifikia hatua ya finali kwenye CAF Confederation Cup, ikafika hatua ya robo finali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanahitaji mtu ambaye atawavusha au kufanya wakamaintain kwenye zile nafasi. Sio kama ile nafasi ambayo msimu uliopita wao walirudi kurudi mpaka hatua ya makundi, wakatolewa kwenye makundi. Kwa hiyo Yanga wanataka kutoa kwenye hatua ile wanaenda hatua nyingine. Huwezi kumchukua kocha ambaye huko alikotoka kafeli ndio unaenda kumfanya akaifundisha timu yako. Na Romain Folz ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa wamefeli. Kwa hiyo Yanga mimi nawapongeza kumwacha huyu kocha mpaka dakika hii kwa sababu moja ya msingi, kutunza heshima yao ya yale maamuzi yao ya mwanzo kabisa, wakamuona yeye ni bora kwenda kufundisha Yanga. Hicho hicho wanatakiwa wakisimamie, ni kwa sababu kocha ametimiza majukumu yote ya kocha yote duniani ambaye anahitajika kuifundisha timu. Jukumu la kwanza la kocha, kuifundisha timu ishinde. Sawa. Jukumu la pili ni kuwafanya wafurahi mashabiki. Jukumu la tatu ni kubeba makombe.
Tumekutana tena mwanamichezo na nipo na mchambuzi wa michezo Lugano Israel. Tutapiga naye mastori mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea upande wa Young Africans kutokana na maneno yalikuwa mengi kuhusiana na kocha Romain Folz. Leo mara ya pili ameonekana kwenye mazoezi akisimamia mazoezi ya Young Africans. Maneno yalikuwa ni mengi, kuna upande ulikuwa unasema hawamtaki kocha, kuna upande ambao wamesimamia msimamo wao hasa uongozi wa Young Africans. Romain Folz ameonekana mazoezini. Leo ni day 2, niko na Lugano, mimi ni mzee wa media. Inakuwaje?
Kwa mambo vipi?
Uko vizuri?
Mungu ni mwema.
Bwana, tumekutana tena.
Ni wakati mwingine tunakutana tena. Tunamshukuru Mungu, uhai ndio kitu cha msingi.
Romain Folz huyu hapa mazoezini siku ya pili leo.
Yeah.
Maneno yalikuwa mengi sana. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba aondoke aje kocha mwingine, mpira sio mzuri, lakini engineer amemwamini, amerejea tena kwenye Young Africans.
Of course mimi kwanza niwapongeze sana viongozi wa Yanga mpaka sasa ambapo bado hawajaamua kumuondoa Romain Folz. Ni kwa sababu moja kubwa sana, kwa sababu wao ndio ambao walimleta Romain Folz. Ina maana kuna trust ambayo walikuwa naamini kwa Romain Folz. Kwa hiyo wakati wanamleta Tanzania Romain Folz kwa maana kwenda kufundisha Yanga, walikuwa najua kama watakuwa kweli walifanya research vizuri kuhusiana na kocha ambao wanamtaka, basi ndo huyo Romain Folz ndo ambaye yuko pale. Maana yake maamuzi yao lazima asimame kwa kile ambacho walikiona. Otherwise kama walifanya research mbovu, Walimwajiri kocha ambaye hawajui mifumo yake anachezaje. Walimuona tu kwa sababu kijana mzungu, kapita Mamelodi Sundowns, kapita Oroya, kapita wapi, rekodi zenyewe azimbebi kwa maana yoyote, lakini bado mkasema tunamtaka. Kama walifanya research ya kutosha, wakajiririsha kwamba huko kote alikopita alikuwa ni kocha mzuri, isipokuwa alikosa 1 2 3 ambacho sisi Yanga tukimpa anaweza kakaa katika level hii akawa na ubora, anacheza mifumo hii, kwetu Yanga inalipa. Maana yake huo ndo mchezo wake kote huko alikotokea. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga mimi napongeza kumwacha huyu kocha mpaka dakika hii kwa sababu moja ya msingi, kutunza heshima yao ya yale maamuzi yao ya mwanzo kabisa ya kuwatafuta makocha wote ambao wako barani Afrika au duniani kwa kipindi hicho ambacho walikwenda kumwajiri, wakamwona yeye ni bora kwenda kufundisha Yanga. Hicho hicho wanatakiwa wakisimamie, ni kwa sababu kocha ametimiza majukumu yote ya kocha yote duniani ambaye anahitajika kuifundisha timu. Jukumu la kwanza la kocha, kuifundisha timu ishinde. Sawa. Jukumu la pili ni kuwafanya wafurahi mashabiki. Jukumu la tatu ni kubeba makombe. Umeelewa? Jukumu la nne, mambo mengine huwa yanaendelea sasa, majukumu mengine ambayo anapewa na club. Lakini la kwanza lazima timu ishinde. Sababu ikishinda ndio inafurahisha nini mashabiki, sio? Inaenda kubeba makombe. Kubeba makombe unatengeneza heshima ya klabu. Sasa yeye kaanza na hatua moja ya msingi ambayo ni ya kushinda. Kushinda ni hatua ya msingi ya Yanga ambayo anatakiwa kuiwekea. Kwa hiyo kumwacha kocha aondoke kwa sababu ya mashabiki wanasema hatumtaki, mpira uonekani, pira biriani, tunaona pira miogo, pira sijui gimbi, pira sijui nini inaitwaje, pira nini?
Makande au una maneno wewe?
Makande. Makande. Sasa pira makande watu hawalitaki, lakini magoli yanaingia. Kwanza utaanza kujiuliza malalamiko ambayo anayatoa. Kwanza mashabiki walikuwa wanataka magoli mangapi kwa upande wa Yanga yapatikane? Yaani Yanga wanafunga magoli mangapi? Kwa sababu kama ni magoli, amefunga magoli ya kutosha. Kama ni uchezaji mpira ambao tunasema mpira mpaka unaenda kufunga goli, maana yake uliandaa mashambulizi ya kwenda kufunga goli. Maana yake sio mpira umetoka kwa Djigui Diarra ukapigwa moja kwa moja vup ukaingia ndani. Sio kweli. Kuna mpira ulitoka kwa mtu fulani ukaenda kwa mtu fulani kwa mtu fulani, mpira ukaingia. Kuna mpira ulitoka chini, pembeni, ndani ikawa goli, si ndio? Ukiniambia kocha huyu anacheza mpira mzuri, hebu wanitafutie Mourinho. Nani ashaye kufurahia mchezo, yani timu ambayo anafundisha Jose Mourinho nani?
Jose Mourinho.
Nani ashaye kuifurahia? Jose Mourinho hakuna mtu yeyote ambaye anaifurahia zaidi ya wale ambao wanapata matokeo kwa maana ya timu husika. Tunakumbuka Mourinho alikifundisha Chelsea. Sawa? Inachukua kombe la Champions League. Amepaki basi mwanzo mwisho. Si ndio? Mbona wakumtimua? Kwamba bwana umechukua kombe, sasa timu yenyewe haichezi vizuri. Unajua muda mwingine tuongee mpira bwana. Tusiongee ushamba na vitu vingine kama hivyo. Mashabiki wa Yanga wameingizwa kwenye mfumo na baadhi ya watu ambao wanakosoa vitu ambavyo havina msingi kwenye mpira. Of course hakuna mtu ambaye hapendi timu icheze vizuri. Kila mmoja anapenda timu icheze vizuri kwenye mfumo mzuri wa ushawishi wa kufurahisha, lakini cha msingi dunia nzima inachotaka ni goli. Ndio maana kuna penalty. Ni goli inafurahisha. Yaani mpira ukiingia kwenye nyavu,
Yaani pamoja na wote lazima bao liingie.
bao likiingia ndio umemaliza shughuli mzee. Kwa hiyo Romain Folz yuko sehemu sahihi, na nitaizungumza mara nyingi zaidi itakavyokuwa inawezekana. Yanga wakimwacha Romain Folz, Romain Folz yeye ndo kanufaika na Yanga. Yanga hajanufaika na Romain Folz.
Kwa nini?
Kwa sababu CV yake mimi nishakuzungumza toka mwanzo, wakati anakuja miongoni mwa watu ambao niliwakosoa Yanga kwa kocha Romain Folz kuingia ndani ya Yanga. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nikasema huyu sio kocha daraja la kufundisha Yanga. Yanga ndoto ambazo imefikia, ilifikia hatua ya fainali kwenye CAF Confederation Cup, ikafika hatua ya robo fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanahitaji mtu ambaye atawavusha au kufanya wakamaintain kwenye zile nafasi. Sio kama ile nafasi ambayo msimu uliopita wao walirudi kurudi mpaka hatua ya makundi, wakatolewa kwenye makundi. Kwa hiyo Yanga wanataka kutoa kwenye hatua ile wanaenda hatua nyingine. Huwezi kumchukua kocha ambaye huko alikotoka kafeli ndio unaenda kumfanya akaifundisha timu yako. Na Romain Folz ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa wamefeli. Kwa hiyo sasa kama ameshafika ndani ya Yanga na huko kukosoa kwetu ambao tulikuwa tunakosoa kwamba Romain Folz sio kocha wa maana, amekuja, mimi binafsi ameni prove wrong kutokuwa na umaana wake, kapata matokeo.
Sasa mnamuondoaje aendelee kuchezesha kusimamia timu ambayo inapata matokeo? Siku akikosea pengine timu ikiwa inafungwa ndo amtimue. Kwa mimi binafsi ninaona kabisa kwa Romain Folz yuko sehemu nzuri, inawezekana yeye hana pressure. Ila za ndani nazosisikia mpaka dakika hii, kuna kocha ambaye tayari anamwangalia Romain Folz akiwa yuko kwenye mti, yani kama tembo.
Manake tayari amekalia kutikavu.
Unajua tembo akiwa juu ya mti, yani ni swala la muda tu, ni swala la muda.
Muda wote anaweza kaanguka.
Kocha ambaye alikuwa anaifundisha timu ya taifa ya inaitwaje ile Madagascar, anafahamika kama Romdi Felix Rakotondrabe.
Ndio.
Bwana huyu wakati wote anapiga jalamba, anamwangalia tembo yuko pale juu kumdondosha.
Ah, Lugano.
Nakwambia hii ni tetesi.
Manake muda wote.
Hizo ni tetesi. Sasa inawezekana yanayozungumzwa yapo, kwa sababu zipo tetesi nyingi ambazo zimewiva. Sisi ni waandishi wa habari, lazima tuwapongeze pia kuna waandishi wa habari ambao wanafanya kazi za kiuchunguzi. Hata sisi tushakutoa za ndani kabisa za zikawiva. Tuwapongeze. Hii sio kazi rahisi ya kupata taarifa za ndani na zikawiva.
Expert hiyo.
Mfano nikwambie, tumzungumzie kama Ansi Rafael. Ni kijana mwenzetu ambaye kaingia kwenye soko la akuwa maarufu kiasi hicho kipindi cha nyuma. Ameingia, ameleta mapinduzi makubwa. Amechangamka kuliko hata watu wengine ambao yuko kwenye game muda mrefu. Amekuwa akileta story ambazo wengine hawana, kwa maana za ndani kabisa na zinawiva. Mfano la kocha wa Simba, Ansi Rafael ndo alileta hiyo. Si umeelewa? Kwa nini tusimpongeze kijana mwenzetu? Hata kama hauna ukaribu kiasi hicho na Ansi Rafael, tambua jitihada zake.
Mpe maua yake kabla hajafa. Mpe maua yake jamani.
Mpe maua yake.
Jovano, mpe maua yake Ansi.
Kuna baadhi ya sajili ambazo zilifanyika, mfano Salamba aliibua za ndani kabisa Salamba na zikawiva. Kuna baadhi ya matukio Wilson Oruma aliaibua yakaiva mpaka mtu anashangaa, hii kumbe kweli. Kuna baadhi kuna mtu anaitwa Abisai Steven aisha kuyaibua ya ndani yakaiva. Umeelewa? Kuna watu ambao wamefanya hizo shughuli, tuwape maua yao. Lakini special kabisa Ansi Rafael, mfano swala la kocha wa Simba, imetoka story ya kwanza kutoka kwa Ansi Rafael
Ala.
na kweli mambo yakaiva. Kwa nini tusimpe kongole?
Bwana Ansi, unachukua maua yako hapa kwa Lugano Israel, kwa Mzee wa Mida, kwa Jovano.
Lakini kikubwa ili swala linalosema pia ni watu wa uchunguzi. Abisai Steven naye kachunguza, naye kafanya shughuli zake nyingi tu ambazo ni za kuaminika. Na tunapozungumzia watu wale, tunazungumzia tetesi, tunazungumzia inawezekana ikawa ni 100% ikatokea au 90%, kwa sababu tetesi zingine unaweza shangaa. Mimi kuna mchezaji mmoja, yani tetesi nimeitoa dakika ya mwisho ndo anataka kwenda kusaini, ikabadilishwa pap,
Wachawi kaingilia kati.
ananipigia simu, mwanangu imeshindikana huku, kushakuwa kubaya.
Tayari kushakuwa kubaya, kushakuwa kubaya.
Yani kuna mazingira fulani, mfano nilizungumzaga usajili wa Edmund John kwamba anaenda Yanga. Nilikuwa kabla Yanga hajatangaza, nikazungumza kwamba bwana huyu anaenda kwa mbadala nani?
Ah,
Wa Mzize.
Mzize.
Imeiva haijaiva?
Mzize sijaondoka lakini imeiva lakini boko boko.
Lakini Mzize hajaondoka, lakini ilikuwa ni kwamba Mzize anaondoka alafu yeye anaingia.
Si boko boko. Ndo boko boko.
Mzize kabaki alafu Raymond kaingia.
Yeye yupo.
Si ilikuiva.
Imeiva boko boko, nitakula fresh na marage.
Kuzipata hizi story sio rahisi, itabidi uchunguze, utafute watu, kuna mwingine anakujibu hivi, mwingine vile. Kwa hiyo tuwape heshima. Kwa hiyo Romain Folz amekalia kutikavu, yani yuko juu kule, lakini pamoja na kukalia kutikavu, mimi niweke kwenye msomo wangu ule ule.
Muda wote. Muda wote.
Yanga, kocha wa Madagascar ambaye alifika fainali ya Chani, ni sawa, ametengeneza kitu kikubwa. Unajua kuna msemo ambao unasema ndege 99 ambao wako kwenye mti, yupi ni bora kati ya wale kipi ni bora kati ya 99 walio kwenye mti na ule mmoja uliyemshika mkononi?
Shika ulichokuwa nacho.
Uliyemshika mkononi ni bora zaidi. Wamejiridhisha kwamba huyo kocha wa Madagascar ni bora kuliko Romain Folz. Wamejiridhisha au kwa sababu wameona kwenye chani, wamefuatilia.
Na hapa maswali sasa viongozi wa Yanga.
Na hapa maswali. Cha msingi sasa hivi ni kumwacha kocha ajimalize mwenyewe. Kama ni uwezo wake mdogo atajimaliza tu. Akitoka sare nyingine mpeni hata bwana tunakupa mechi 3.
Kama lengo ni kushinda, tutakwambia tunakupa timu kushinda mechi 3 au 4 na tunakupa timu icheze vizuri hizo mechi. Ina maana kocha atakuwa na assignment ya moja kwa moja kwamba natakiwa timu yangu icheze vizuri lakini pia ifunge magoli. Kwa hiyo wasije kumlaumu. Timu inaweza kacheza vizuri ikafunga goli moja, wasilaumu.
Moja.
Lakini kikubwa si ushindi. Wanachokitaka ni nini? Kwa hiyo sasa kama anataka kushinda, wampe majukumu hayo, sio kumuondoa kipindi hiki wakati mwalimu ametimiza majukumu yake ya msingi. Ni kujidhalilisha hata mbele ya mazingira mengine. Ndio maana sasa hivi mimi nampongeza sana rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said.
Health engineer.
Kwa sababu gani? Kwa pressure ambayo imepigwa. Unajua, kumbuka kabla mechi ya Mbeya City pia pressure ilikuwa ni kubwa. Hawajasuluhu ilikuwa ni pressure kubwa. Hachezi vizuri, lakini wamekuwa calm. Hajamfukuza, ashikilie hapo hapo, asimfukuze Romain Folz. Kwa sababu gani? Wasubirie sasa akosee, wamuondoe na wampe masharti. Bwana, unataka labda mechi 5 utuprove kwamba timu inakuwa bora. Inawezekana alikuwa anajilinda, timu alikuwa hajajua vizuri, wachezaji hawajajua vizuri. Hivi wewe unaondokaje sehemu ambapo imepanga leo tu alafu kacha mlango wazi, unajua mazingira yakoje?
Taibiwa.
Utaibiwa. Kwa lazima uweke kufuli ya maana, afu wewe mwenyewe unaangalia
Ndio. Baba unaibiwa kweli mjini hapa.
Sasa yeye Romain Folz anachokifanya chini anaweka wale mabeki wanne, si ndio?
Ndio.
Beki ya kati, beki wa kushoto, juu anaweka double pivot ambao ni wakabaji pia.
Ndio.
Ina maana umeweka kufuli yani double pivot, maana yake sehemu ya chini huku chini inajilinda sana ya Yanga.
Hamna kitu kinachoingia huko ndani. Una sealed.
Kwa amehakikisha bwana mapungufu ya timu fulani koje, ndo anaanza kuruhusu kupeleka moto. Ndio maana utakuta Yanga kipindi cha pili wanakuwa na spidi kubwa sana, kwa sababu mabadiliko mengi anaanza kuyafanya wakati wenye kasi zaidi.
Kwa hiyo ndio silaha ya Folz kutokuruhusu mabao.
Ndo mbinu ya makocha. Ndo maana Mourinho ameenda kufundisha mpaka Chelsea, kwani alikuwa hataki mchezo mzuri. Ilo alikuwa anataka kocha ambaye atakupa uhakika wa kupata matokeo kwa mbinu zile zile, hata kama amepaki basi la kiasi gani, lakini tusifungwe, tushinde. Hata tukifungwa goli moja, si tufunge goli ya kuchukua point. Ndio kitu cha msingi kwenye mchezo. Kwa hiyo kikubwa, hakuna haja ya kumfukuza Romain Folz. Wakimfukuza wao wamejivua vyeo, maana yake walikurupuka. Wakimfukuza tu maana yake wamekurupuka.
Bana sawa, lakini kuna faida ya wachezaji ambao chini ya Romain Folz wamenufaika. Mfano Azizi Andabwile. Akiondoka huyu Romain Folz kama vile moyo wake unatamani asiondoke huyu mzee, abaki ili azidi kuenjoy Young Africans.
Azizi we.
Alikuwa hapati namba kipindi fulani.
Yaani inawezekana maombi yangu na Azizi Andabwile yako sawa sawa.
Wewe unaomba kitu gani?
Mimi namwombea Azizi Andabwile kama anavyomuombea kocha abakie. Unajua kocha, kuna kocha Romain Folz anaonekana ataenda kunufaisha wachezaji wengi wa Kitanzania ambao walikuwa wapate nafasi. Umemwona Edmund John pembeni kule.
Ndio.
Maombi ya Edmund John ni makubwa, watu wanamzungumzia tu Andabwile tu. Lakini Edmund John hawamzungumzii sababu Edmund John ni mchezaji ambaye katika sehemu ambapo anakaa Pacome Zouzoua anapewa kuaminia yeye, anaaminika yeye pia.
Ndio.
Anaposimama Mzize anaaminika yeye pia. Anapokaa nani yule Boyeli anaaminika.
List ni kwa Boyeli.
Unajua kuna baadhi ya mechi ambazo amechezeshwa katikati kama mshambuliaji ya mwisho.
Ndio.
Umeelewa? Yaani maana yake maombi ambayo anayaomba Azizi Andabwile ndio maombi ambayo anaomba
John Edmund.
Edmund John.
Ala.
Umeelewa? Kwa hiyo hayo, yani ukiangalia ni kocha ambaye ni wa future ya wachezaji wengi ambao anajua unajua kuna makocha wengine ambao wakishikilia first 11 hawawezi kutengeneza wachezaji wengine ambao wanateta value kwenye kikosi. Sasa hivi unavyozungumza Yanga, unazungumzia Yanga yenye kikosi kipana kwa sababu Edmund John tayari kashatumika, unajua pace yake, unajua accuracy yake, unajua timu anaweza kaisaidiaje, hata yeye mwenyewe kashakuwa na confidence. Unakuja sasa kwa Andabwile, unakuja kwa Chikola, wale wachezaji wapya. Unajua pia shida wa Tanzania pia tuna shida moja. Tunataka wachezaji wa kigeni wacheze hata kama ana kiwango kidogo.
Kwani kuna mchezaji wa kigeni ambaye ana kiwango kidogo na anacheza? Ni performance yake.
Kuna wachezaji ambao kuna watu wanalazimisha wacheze she, alafu wachezaji wa ndani wana ubora kuliko wachezaji wa kigeni.
Kwa hiyo mfano kama Pacome ule Unaweza kumweka bench.
Nenda kwenye kiungo wa Yanga yule anaitwa nani yule? Musa Balakonte.
Musa Bala Conte.
Na watu wanalalamika huko Musa Balakonte achezi, achezi, achezi. Kwa sababu gani? Wanataka acheze mchezaji kutoka nje, sio Azizi Andabwile.
Asi tumuone performance yake Musa naye tuione akicheza kuliko Andabwile tunamfahamu, tuone naye performance yake, analipwa hela nyingi huyu jamaa.
Sasa ndo hicho kitu ambacho watu wanataka kulazimisha, lazima acheze yule. Ile ndo quality yake. Sawa, quality ya Azizi Andabwile na Conte ni tofauti. Andabwile kasha prove tayari. Kwa watu, kwa sababu ni Mtanzania, mpeni nafasi ya kuamini kwamba amewaka.
Tulimuona kwenye timu yake ya Sfaxien, Bala Conte bala lake alikuwa anafanya kwa Mkapa pale dhidi ya Simba.
Mechi moja tu. Hiyo labda ilikuwa ni performance wala sio quality yake. Class ndio natakiwa iwekwe pale.
Manake kwa performance amemzidi Andabwile Kante.
Kwa sasa Andabwile ndo ana ubora kuliko Kante. Si unanielewa? Ana ubora kuliko Kante kwa sasa. Na mchezaji wa Kitanzania ambaye kapewa nafasi, mimi najivunia Andabwile, saikolojia yake iko sawa na ameaminika na mwalimu. Naamini kuna vijana wengi ambao wataenda kunufaika sana na mwalimu huyu kwa jinsi ambavyo anaamini pia spidi za vijana, watu ambao wanaweza kupambania namba, mazingira yao yanainufaisha klabu Yanga. Huyu mwalimu huenda baadaye akaja kufanya kitu kikubwa sana ndani ya Yanga. Nikukumbushe kuna kipindi huyu Nasreddine Nabi wakati anaitengeneza Yanga. Yanga kipindi kile ilikuwa imetoka mikononi mwa, ilikuwa Mwinyi Zahera nakumbuka. Alikuwa Mwinyi Zahera. Alivyoichukua ile timu, alafu ndo kipindi ambacho kilikuwa anasajiliwa kina Mayele, kina nani wakawa wanasajiliwa. Walikuwa bado hawajaungana. Si umeelewa? Watu wakaanza kusema oh, hamna kocha humo. Huyu Nabi ambaye watu wanamng'ang'ania rudi Yanga, huyu Nabi alikuwa anaonekana hana lolote. Mwisho wa siku Nabi, nakumbuka tuko Sikrifu kule, waandishi wa habari tumekaa. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilimchachafya hasa kwa maswali. Kumbuka Nabi pia aongee Kiingereza, alikuwa anaongea Kiarabu anafafanuliwa.
Yeah.
Sasa kamuuliza maswali magumu, akaenda kufafanuliwa na nani? Na ule mkalimani wake.
Mkalimani wao yule, ndio.
Aliwaka, aliinuka kwenye kiti mpaka akaongea Kiswahili.
Kumbuka nilikuwepo pale.
Umeelewa?
Akaongea na Kiarabu, wallahi wallahi.
Wallahi, nipeni muda, nipeni muda, nipeni muda.
Wallahi wallahi.
Yanga wakampa muda.
Akawa mwekundu mzee.
Niambie, mara baada ya pale Nabi kupewa assignment ya muda mfupi ilikuwaje?
Bala lake ndio hilo.
Alikuwa ni wa moto sana, yakabadilika Yanga mpaka sasa tunazungumzia Yanga imekuwa bora, misingi aliyoweka ni Nabi.
Kwa maana hiyo Lugano, manake Romain Folz akipewa muda kuna watu wataita maji mma.
Akipewa muda kama ashapata matokeo, imebakia kuunganisha pattern za klabu ya Yanga. Wachezaji wataanza kuelewana. Tumemwona kama Celestine Okua ni mmoja kati ya wachezaji wazuri shehe, lakini bado hajaanza kujua mikimbio ya wachezaji wenzie. Yaani kuwa na wachezaji bora akukufanye tu ushinde. Inatakiwa uwe na combination nzuri ya wachezaji. Kuna kipindi Real Madrid wakati mastaa wengi wako pale, kuna kipindi ilikuwa inafungwa watu wanashangaa.
Ndio.
Kuna Zizou mle ndani, Beckham, si kuna nani nani, takataka zote kina wote wako mle ndani, lakini unafungwa. Unafungwaje? Star combination, yani ustar au kufanya wewe au mchezaji bora au kufanya kuwa ukashinda mechi. Team working.
Sawa.
Mnatoka kwenye kiwanja cha mazoezi, mnaingia kwenye pitch, mnaanza kutengeneza kile ambacho mmekifanya kukiweka kuwa mtindo wa pamoja. Umeelewa? Ndicho ambacho kinatakiwa kwa Yanga sasa hivi. Kumhukumu kocha kwa michezo mingapi ya ligi? Michezo miwili.
Miwili.
Kimataifa miwili, michezo minne.
Miwili. Mwende awe.
Michezo minne unamhukumu na yote kashinda. Alafu kakuletea kikombe cha nje, alafu ngao ya jamii.
Kamfunga na mtani Simba.
Alafu kamfunga Simba. Alafu niwaambie kumuondoa kocha Romain Folz kwa Yanga ni mtego mkubwa. Unajua mtego wako ukoje? Mpaka tarehe 10 na mwezi wa 11, tarehe 18 hivi watacheza na Simba.
Dabi nyingine.
Dabi nyingine hiyo. Mtu ambaye kwenye dabi, mtu mwenye uhakika wa kufanikiwa kwenye dabi ni yule ashaye kuishinda dabi.
Kumekucha, kumekucha.
Umeelewa? Kocha wa Simba atakuwa na pressure na dabi. Wakati huyu kashaishinda dabi, anajua jinsi ya kucheza na dabi. Kwa hiyo Yanga atanufaika na kuwepo na Romain Folz kwenye dabi, wakati upande wa Pantev, upande wa Simba atakuwa ana homa ya dabi. Uoni kama Yanga atakuwa na faida? Ukimleta mwingine mzani una balance. Huyu ana pressure na pressure. Si unaelewa? Kwa hiyo lazima Yanga pia waende kwa mikakati hiyo. Kuna sehemu nimesikia alikuwa anaongea Ally Kamwe.
Alikuwa anaambia kuna baadhi ya wachambuzi anaogopa kwa sababu wao wamesimama upande wa Simba sana, kuambia Romain Folz asiondoke, si ndio? Inamtia wasiwasi kwa sababu inaonekana kama wanataka kuingiza Yanga kwenye mkenge.
Ndio.
Muda mwingine tuzungumze football.
Sawa.
Wajitafakari wenyewe, wanataka kumuondoa kwa kosa lipi? Wanataka kumleta kocha mwingine. Ramovic pia anazungumzwa, endapo akifukuzwa kwanza wanataka kumrudisha. Mwacheni huyu afanye kazi, afanye kazi.
Sawa.
Mwache afanye kazi.
Bana sawa, huyo ni Lugano Israel. Tumepiga mastori mengi kuhusiana na timu ya Young Africans, lakini pia kuhusiana na performance ya Romain Folz. Yeye pia na imani yake kubwa kwamba Folz inabidi aachiwe muda ili Young Africans izidi kufanya mambo mazuri ambayo tayari alishakuwa ameyafanya. Endelea kubaki na sisi. Mimi ni shuhuda wako wa muda wote, mzee wa mida Godfrey Nyanto. Hapa tulikuwa tunafanya mahojiano na mchambuzi wa michezo Lugano Israel.
Bwana.
Usiondoke, umechoka? Nataka tupige cha Stars dakika 5 tu cha Stars. Cha Stars muhimu sana. Kesho sana game.